Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewataka madiwani nchini kutosubiria kuongezwa posho, badala yake anayeona kuwa kazi ya udiwani haimfai anaweza kuachia ngazi. Rais Magufuli ameyasema haya leo alipokuwa akifungua mkutano mkuu wa 33 wa Jumuiya za Tawala za Serikali za Mitaa ALAT uliofanyika katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam.
Kazi ya udiwani, ndio maana diwani masharti tunapojaza fomu tunaambiwa lazima uwe na kazi maalum inayokupa kipato. Sasa kama wapo madiwani waliojaza hiyo nafasi na hawana kazi ya kuwapa kipato, wajiuzuru udiwani.
Aidha, Rais Magufuli amesema wale wote watakaoshikwa na madawa ya kulevya, sheria itakayotumika ni ya eneo ambalo mtu amekamatwa.
Ukishikwa una madawa ya kulevya, sheria za kule kule zitumike. Kama China wananyonga, wakunyonge huko huko, kwa sababu wakiwaleta huku mimi naogopa kunyonga, lakini ukishikwa huko ukanyongwa, thank you. Sheria za kule kule zikatumike tena haraka haraka, kwa sababu madhara yake ni makubwa kwa Watanzania.
Na hapa Rais Magufuli akatoa angalizo kuhusu ukusanyaji wa kodi.
Hii electronics nako muwe careful, mtumie e-government. Mkiwaleta tu wengine hao wa electronics, program ni zao. Unaingiza hela na kusanya yeye, zinaingia kwenye akaunti yake kwa kutumia program mwenye hiyo, kwa sababu ndiye anayo hiyo program. Mtumie e-government. Kila program mnayotaka kuiweka iwe involved na e-government, ili kila fedha inayokusanywa ijulikane ndani ya serikali.
Kuhusu suala la kuujenga na kuuenzi umoja wa kitaifa, Rais Magufuli anasema.
Haipendezi kuona kwenye halmashauri kuna kundi la meya, kuna kundi la mwenyekiti, kuna kundi lingine la naibu meya, kundi lingine la mkurugenzi, au kundi la chama hiki au kundi la chama hiki. Tuyamalize haya makundi. Tunajenga nyumba moja. Na ndio maana mimi nimefurahi sana kuwaona madiwani wa Dar es Salaam wako hapa. Nchi yetu, adui wetu sio vyama. Tunachelewa bure. Adui wetu ni wale wanaotuibia rasilimali zetu.
Nikiripoti matukio kutoka jijini Dar es Salaam, ni mimi Aurea Simtoe.